Ligi yetu ya NBC inaweza ikawa kwenye hatari kubwa endapo barua ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa hapa Tanzania ambacho kimeweza kutoa barua na kwenda FIFA, lakini pia na barua hiyo wameweza kuidhinisha pia kwa CAF, akitaka pia uongozi wa CAF pamoja pia na uongozi wa FIFA, yani ikianza kwa Rais Patrice Motsepe lakini pia na Rais Gianni Infantino, ambao wote wana madaraka kwa kile kilichoweza kujitokeza, wakiamini kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeweza kufanya ubadhilifu kwa kuweza kutumia pesa za wanachama ndani ya klabu na kuweza kutumia katika masuala ya kisiasa katika uchangiaji wa Chama cha Mapinduzi, ambapo kiuhalisia nyundo ambayo inaweza ikatokea endapo kama FIFA wakalithibitisha tena kwa ushahidi, basi Yanga inaweza ikapigwa full stop kujihusisha na masuala ya soka, na inaweza isiwe Yanga tu, bali nyundo inayokuwa inayotolewa kutokana pia na vifungu ni kwamba Tanzania inaweza ikafungiwa kuto kujihusisha na masuala ya soka kwa muda utakaowekwa. Sasa nafikiri kwa hichi kinachoendelea, Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanaamini kwamba labda Yanga inaweza ikaingia kwenye changamoto hiyo tu, labda ya kupigwa marufuku kabisa kuto kujihusisha na masuala ya soka, lakini hii haiwezi kuathiri pia Yanga peke yake, bali nyundo ambayo itakayoweza kutolewa basi ni nyundo ya ligi nzima, yani kwa Tanzania kuto kujihusisha na masuala ya soka, kwa sababu itakavyoonekana ni kwamba sio Yanga tu, bali pia itaonekana pia kuna timu nyingine ambazo tayari zimeshafanya masuala kama hayo. Kwa hiyo Yanga imeonekana tu kupatikana kwamba na hatia. Kwa hiyo ni masuala ambayo watu wanachukulia poa, na hata Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinaamini kwamba Yanga ndio watakaopata shida, lakini sio Yanga bali ligi ya Tanzania inaweza ikapata shida endapo kama Rais Gianni Infantino akaweza kufuatilia barua na ikarasimishwa kabisa katika kamati yake, pamoja pia na ikathibitishwa na pia majibu yakatoka, basi ligi ya Tanzania inaweza ikawa kwenye hatari kubwa na Tanzania kutojihusisha na masuala ya soka. Hayo yote yanawezekana, lakini tusidanganyane kwamba labda pengine Yanga ikakutwa na hatia basi ni Yanga tu ambao wanaweza wakakumbwa na faini ama changamoto, bali inaweza isiwe hivyo, bali pia ligi nzima.